Kwa shughuli hii muhimu, tukiwa wenye nyuso za furaha na tukiwa tayari kusherehekea jubilei ya miaka 50 ya jimbo la Singida. Wana Singida, niwapongeze sana kwa jubilei hii. Ni heshima kubwa mlioipata. Nilikuwa ninaangalia ile risala ilikuwa inasema jimbo limeanza Machi 1972, miaka 50 ya jubilei. Nikakumbuka haraka haraka, kumbe na mimi leo ni siku yangu ya jubilei ya useminari, na mimi natimiza miaka 50 ya useminari wangu, sijavuka hapo. Nimshukuru sana Mhashamu Baba Mapunda kwa mwaliko wake kwangu. Mimi na mke wangu Tina tumewasili hapa. Sielewi kwa nini alinichagua miongoni mwa wengi nije niwe mgeni rasmi. Mpaka sasa sijapata jibu. Na nilipofika hapa nikaonyeshwa kiti. Niliuliza mara tatu, ndio kiti changu hiki? Akasema ni hapa. Lakini nikaona huko kuna waziri mkuu wangu, RC mkuu wangu, katibu tawala mkuu wangu, wakuu wa wilaya wakuu wangu. Napewa kiti kile. Maishani mwangu sijakalia kiti kama hicho. Ni leo mara ya kwanza. Nadhani ni ndoto. Taendelea kuota wiki nzima nina hicho kiti. Kwa kweli niwashukuru sana. Niwapongeze kama jimbo kwa mafanikio makubwa ya uinjilishaji. Ukianza kutafakari, jimbo lilianza na waumini wangapi? Tumetajiwa 59,000. Na ilikuwa na mapadri wa jimbo wanne. Lakini kwa sasa leo 2022, miaka 50, tuna waamini 196,797. Kwa kweli ni uinjilishaji mkubwa sana. Unastahili pongezi kubwa sana. Lakini kwetu sisi tunasema pengine kazi bado ni mbichi. Chukulie Wanasingida wote ni wangapi? Lakini tuko 196,000 wa Katoliki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado kazi inaendelea. Tuishi kwa imani, tuwe na matumaini zaidi, lakini tuendelee kwa maneno mema na matendo yetu mema. Matendo yale ya mpendo wa Kristo yanatuonyesha mwanga, na wengi wakasema nadhani huku ndio njia sahihi. Ninawaomba tuendelee na kazi kubwa ninayoiona ni kwenye familia zetu. Maadili gani tunayatoa katika watoto wetu? Tunahitaji maadili sahihi, na maadili sahihi lazima yaanzie kwenye familia.
Viongozi wa dini wanakuja kukazia, kutuonyesha njia zaidi, lakini sisi kama wanafamilia lazima tuanze na maadili mema, maadili yanayoweka misingi ya watu wema, ya watu bora, ya watendaji bora, na ndio hapo tunaweza tukapata kanisa bora. Hivyo niendelee kusisitiza. Nashukuru Baba Nyaisonga amezungumzia juu ya kitabu nilichokiandika, lakini nimeandika vitabu viwili. Cha kwanza nilieleza wewe ni mfuasi wa, wewe ni shahidi wa Kristo. Maudhui yake ni makuzi ya watoto. Ukisoma najaribu kueleza makuzi ya watoto, ni namna gani mtoto Yesu alikuwa katika familia mpaka akafikia kuwa ndio njia pekee ya kufikisha mbinguni. Lakini baadaye nikatafakari tena, nikasema hivi hawa watoto wanajilea wenyewe? Lazima kuwe na wazazi. Nikamsoma Mtakatifu Yosefu, nikaona matendo yake, nikasema nadhani yeye ni mfano bora kama baba katika familia. Amekuwa mlezi mwema, mlezi makini, mstahimilivu wa shida mbalimbali, mvumilivu, mkimya, asiyekuwa anataka kutangaza tangaza mambo yake. Nikasema labda nao unaweza ukawa ni mfano mwema. Sasa malezi haya tunayatakiwa tuyaonyeshe tukiwa katika ngazi ya familia. Kanisa linakuja kutuimarisha. Lakini niwapongeze tena wana Singida, jimbo la Singida. Nimesema na mimi ninasherehekea miaka 50 ya useminari wangu. Niliimarishwa na kanisa nikiwa bado mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima. Kanisa limeniimarisha, na ninaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kanisa liendelee kuniimarisha. Hata nilipokuwa kazini nimeendelea kuwa hivyo. Nilipokuwa mtoto nilitamani na mimi niwe padri, lakini Mwenyezi Mungu akasema huwezi kuwa padri, wewe wito wako utakuwa mwingine. Basi kaniweka hapa kuwa mwanajeshi, ndio mkuu wangu. Lakini nilikuwa natafakari huu wanajeshi umekuja kujaje? Mwaka 72 nikiwa seminari, nikiwa form 1, ilikuwa ni kipindi kifupi wakati Idi Amini anapindua serikali ya Uganda. Malengo yake ilikuwa ni kuishambulia Tanzania. Tukiwa form 1 pale Nyegezi Seminary Mwanza, alikuwa anajaribu kila wakati kupiga mji wa Mwanza. Analeta ndege zake zinapita, bahati mbaya au nzuri, mabomu yale yalikuwa yanaangukia mengine majini, mengine yanaangukia sehemu ambayo haina watu. Tukiwa shuleni saa 12 lazima tuhakikisha kwamba tumeshakula na taa zinazimwa ili zile ndege zinapokuja zisione tuko wapi. Sasa form 1, form 2, form 3, form 4, Seminari ndogo nikatoka nikaenda ya serikali, nikiwa na matumaini hayo kwamba labda siku moja nitarudi tena. Nilipomaliza form 6 nikajaza kuwa mwalimu, nikaacha tena kwenda kuwa padri. Mwenyezi Mungu akasema haiwezekani wewe kuwa mwalimu, wewe utakuwa mwanajeshi. Mwaka 78 nikajiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Kabla hatujamaliza mkataba wa Jeshi la Kujenga Taifa, Amini ndipo alipoamua kuivamia Tanzania. Toka 72 akiwa na nia hiyo, akaitimiza mwaka 1978 tukiwa Jeshi la Kujenga Taifa. Form 6 wote tuliokuwa Jeshi la Kujenga Taifa tukasitishiwa matumaini yetu au matamanio yetu kwa kazi tulizokuwa tumezichagua. Nasema tunatakiwa mpaka vita imalizike ndio watatutafakari. Basi tulilazimika kushiriki vita, na baada ya vita nikajiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu ulikuwa kuwa mwanajeshi, lakini nikaimarishwa na kanisa, nikaimarishwa na jeshi. Nimeishi maisha hayo ya kijeshi na ya kikanisa, nimeendelea kuwa imara. Nadhani ndio maana Baba Askofu Mapunda ameamua kunialika nije nitoe ushuhuda kidogo na mimi nimshuhudie. Nawashukuruni sana. Mara nyingine huwa wanamtania mke wangu na hasa mapadri, wanamwambia wewe ndio ulimzuia Mabeyo kuwa padri. Kwa hiyo mara nyingine Tina anasikitika, anasema jamani, mimi ndio nilikutoa kwenye upadri. Lakini nikasema hapana, tumekutana, nilishaondoka kwenye upadri. Wanakutania tu. Lakini na yeye anajifariji, anasema ungeenda kwenye upadri ningepata wapi mume kama wewe sasa. Ndugu zangu wana Singida, niwapongeze tena kwa siku hii ya leo, jubilei nzuri. Niwaombe tena tuendelee kuimarisha imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.